Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu waumini, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nafurahi kuweza kuungana na ndugu zangu katika kaunti hii ya Embu katika masjid ambayo inajulikana kama Masjid Dallas At-Tauhid, Masjid At-Tauhid. Mimi naambiwa ni Dallas, ni hivyo hivyo, sio? Sasa nafikiri labda nimefika Texas. Tayeb, Masjid At-Tauhid, basi jina zuri sana la tauhid. Mwenyezi Mungu atufishe kwa tauhid. Mwenyezi Mungu atufishe kwa tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala ndo muumba, na Mwenyezi Mungu baada ya kuumba huchagua katika viumbe. Allah bainisha hili wazi wala hafichi kwamba baada ya kuumba kuna baadhi ya viumbe amewapatia daraja. Katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu asema, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, ni Mola wenu mlezi wenu anayeumba, kisha baada ya kuumba akawachagua viumbe katika viumbe vyake, na wengine akawapatia daraja juu ya wengine. Mwenyezi Mungu alipoumba wanadamu, alipotuumba sisi, kuna mmoja wetu katika wanadamu alichagua na kupewa daraja ya juu kuliko mwanadamu yote mwingine, naye ni nani? Muhammad Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bali yeye si mwanadamu bora, ndo kiumbe bora, khairu khalqillah. Yeye ndo kiumbe bora, khairu khalqillah, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mwenyezi Mungu alipoumba malaika akamchagua mmoja akampa daraja ya juu zaidi, naye ni Jibril alayhi salam. Ahsant. Mwenyezi Mungu alipoumba ardhi hii, ardhi hii ya dunia, kuna sehemu Mwenyezi Mungu ameitukuza na akaichagua, akaipenda, akaipatia daraja zaidi, nayo ni Masjidil Haram iliyokuwa Makka. Katika maji, Mwenyezi Mungu alipoumba maji, kuna maji ya bahari, kuna maji ya kisima, kuna maji ya mito, kuna maji ya ziwa. Allah katika maji yote duniani alichagua maji moja akaipatia daraja ya juu kiasi cha kuwa ukiomba dua yoyote kabla hujakunywa hiyo maji, ukaomba dua kisha ukanywa hiyo maji, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata kile ulichoomba, nayo ni maji ya Zamzam. Mwenyezi Mungu alipoumba usiku mwaka mzima, kuna usiku Mwenyezi Mungu alichagua, nao ni usiku wa Lailatul Qadr. Hasa pia katika mchana Mwenyezi Mungu amechagua mchana. Kuna siku 10 Mwenyezi Mungu amechagua katika mchana mzima, nayo ni siku 10 za Dhul Hijjah. Na wiki ijayo kama mwezi utakuwa umeandama Jumapili inayokuja, tutakuwa tumeingia hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Sasa tuko mwezi wa Dhul Qa'da, imebakia takriban wiki moja, tutaanza mwezi unaofuata wa Dhul Hijjah. Allah amechagua hizi siku 10 za mwanzo za Dhul Hijjah kama vile alivyochagua usiku 10 wa mwisho wa Ramadhani ambapo ndani yake kuna Lailatul Qadr. Hasa ubora wa siku 10 ya mwisho wa Ramadhani imetokamana na sisi kuitafuta Lailatul Qadr. Hatujui, labda Lailatul Qadr ni 27, 25, 23, 21, we don't know. Lakini kwa sababu ya kuitafuta Lailatul Qadr tukafanya twaitukuza 10 yote ya mwisho ya Ramadhani usiku. Lakini inapokuja mchana, Mwenyezi Mungu hajatupa kazi ya kuitafuta. Ametueleza ni siku gani hasa, akabainisha akasema ni siku 10 za mwanzo, siku 10 zote Allah hakuficha. Sasa kama Lailatul Qadr tulikuwa tukiitafuta, hii hauitafuti, ushaambiwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, hizi siku 10 zote hizi ndo siku bora, mchana bora, daytime bora katika mwaka mzima. Na ni Allah ndo ameumba mchana na usiku, na Allah ndo amechagua mchana siku 10 za Dhul Hijjah. Na Allah anapochagua achagua kwa hikma, na Mwenyezi Mungu akichagua jambo kuonesha ina uzito na ina umuhimu wake, kiasi cha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa hizi siku 10, na Mwenyezi Mungu ni adhim na haapi ila kwa kilichokuwa adhimu. Mwenyezi Mungu ana haki ya kuapa kwa kitu chochote anachotaka, kwa sababu yeye ni Allah. Ama sisi hatuna haki ya kuapa ila kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akisema mmoja wetu, na apa kwa kaburi la mamangu, na apa kwa nafsi ya mtoto wangu, kama nasema uongo Mwenyezi Mungu anilaani. La, huwezi kuapa kwa kiumbe, lakini Allah ana haki ya kuapa kwa viumbe vyake, na anapoapa kwa viumbe basi ni kuonesha kile alichokiapia ni jambo kubwa na jambo zito na ni adhimu. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika hizi siku 10 aliposema bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu ameapa katika hizi layalin ashr. Abdullah ibn Abbas na Mujahid ibn Jabr wote na masahaba wakafasiri kiapo hichi wal fajr, ameapa kwa alfajiri, wa layalin ashr, na hizi siku 10, akasema Allah yakusudia siku 10 za Dhul Hijjah, siku 10 za Dhul Hijjah. Na next week tutakuwa tumeingia hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Kuna siri gani katika hizi siku 10? Kuna uzito gani katika hizi siku 10? Kuna khairi gani katika hizi siku 10? Na tukishajua umuhimu wake, mimi na wewe twapaswa na twatakikana tufanye nini? Hizi siku 10 za Dhul Hijjah Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza, na baada ya kuapa katika hizi siku 10 za Dhul Hijjah, Allah subhanahu wa ta'ala ameziita hizi siku ayyama ma'lumat, ni siku maalum, they are specific days, siku ambazo Allah alizozichagua. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Hajj, وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Allah sema na wamtaje Allah katika hizo siku maalum. Wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah anaposema na nataka munitaje tena zaidi, munitaje katika hizi siku maalum, these specific days, nataka munitaje sana. Allahu akbar. Allah yukwambia unitaje kwa wingi, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Kisha Allah yosema itakapofika hizi siku 10, hizi siku maalumu, nataka munitaje zaidi, wadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat. Ulama wakaulizana ni nini hizi ayamu ma'lumat? Ulama wakafasiri, sahabi Abdullah ibn Abbas ambaye alikuwa na elimu ya kufasiri Qur'ani, ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema al-ayyam al-ma'lumat hiya al-ayyam al-ashr min Dhul-Hijja, ni hizi siku 10 za Dhul-Hijja. Hasa Allah yupenda tumtaje, tulete istighfar na tasbih na tahmid na takbir na tahlil na hauqala, yani wasema astaghfirullah ama wasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hasa Allah yasema itakapofika hizi siku basi munitaje katika hizi siku maalum, hizi specific days. Hizi specific days, siku maalum. Ulama wakiwemo Ibn Abbas katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakafasiri aya hii wakasema inayokusudiwa hizi siku 10 ni siku hizi siku maalum ni siku 10 za Dhulhijja. Aya ngapi hiyo? Aya ya ngapi hiyo inaangazia siku 10 za Dhulhijja? Ya pili, sio? Ya kwanza ni wal fajr wa layalin, ya pili ni wadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Kadhalika imeangaziwa Allah subhanahu wa ta'ala alipomchagua Nabillahi Musa alayhi salam kuwa mtume, na Nabillahi Musa alibahatika akawa ni mwenye kutukuzwa na Allah kiasi cha kuwa alizungumza na Allah moja kwa moja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wakallama Allahu Musa taklima. Allah alizungumza na Nabillahi Musa. Hasa kabla Nabillahi Musa hajapewa Taurat, akaambiwa fanya ibada, akaambiwa afunge siku 30, akaambiwa afunge siku 30. Baada ya kufunga siku 30, alipotimiza, Allah akamwambia ongeza siku 10 hizi muhimu pia nataka ufunge, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf, wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbih 40 layla. Allah sema na tuliahidiana na Nabillahi Musa siku 30 afanye ibada. Nabillahi Musa alikuwa akipewa wahi, Nabillahi Musa alikuwa akipewa Taurat, alikuwa akipewa mwelekeo. Madamu hali ni hiyo, akafanya ibada siku 30 kama vile sisi tunavyofunga na kuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alipomaliza siku 30, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa atmamnaha bi'ashr, tukamtimizia kwa kuongeza siku 10.
Fatamma miqatu rabbi, ikatimia ile ahadi waliokubaliana baina Nabillahi Musa na Allah, ikatimia ikawa 40 laila, ikawa ni siku 40. Hizi siku 10 baada ya Nabillahi Musa alayhi salam kufanya ibada kwa muda siku 30, Allah akamwambia ba, kuna siku 10 hizi nataka uongeze. Hizi siku 10 ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Alifunga Dhulqa'da yote na alifanya ibada yote, Allah akamwambia iwe 40, ongeza hizi siku 10 za, na hizi siku 10 aliongezewa, ulama wakafasiri wakasema ni siku 10 za Dhulhijja. Aya ngapi hiyo yaangazia Dhulhijja? Ya tatu. Na pia baadhi ya siku zimeangaziwa katika baadhi ya siku hizi, ni siku 10 kwa jumla. Then kuna specific days kama siku ya 9 Yaumu Arafa, Allah ameangazia katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala yuapa kwa hii siku ya Yaumi Arafa. Bismillahir Rahmanir Rahim, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Wa shahidin wa mashhud. Allah yuapa shahid ni Jum'a wa mashhud ni Arafa. Hasa Allah yuapa kwa siku ya Arafa na siku ya Ijumaa aliposema was-samaa dhatil buruj, Mwenyezi Mungu yuapa juu ya mbingu, wal yawmil maw'ud, na siku ya Kiyama, wa shahidin wa mashhud, iliyoshuhudiwa, iliyokuwa shahidi na iliyoshuhudiwa. Kwa hivyo ulama wakafasiri inayokusudiwa aya hizi shahidi na mashhud, ay yaumul jum'a na yaumi Arafa. Allah yuapa kwa siku ya yaumi Arafa. Kwa hivyo hizi ni siku 10 muhimu sana kiasi cha kuwa Allah ameitukuza na kuipa daraja, na Allah ameipenda hizi siku. Bali katika hizi siku 10 kuna khairi nyingi ilifanyika. Miongoni mwa khairi iliyofanyika katika hizi siku 10, Allah alichagua katika siku 10 za Dhulhijja dini ya Uislamu, kama vile Nabillahi Musa alivyopewa Taurati na akakamilishiwa katika hizi siku 10 za Dhulhijja ikatimia siku 40. Kadhalika sisi dini yetu ilitajwa siku ya Arafa na ilikuwa katika hizi siku 10 ya Dhulhijja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Allah sema leo mimi nimewakamilishia dini yenu, dini ya Uislamu imekamilika. Allah anaposema al-yawma, leo nimewakamilishia, aliposhuka Jibril kumwambia ar-Rasul ujumbe huo, kumpatia kwamba leo dini ya Uislamu imekamilika. Ilikuwa wapi? Alikuwa na nani? Alikuwa katika mji wa Makka, alikuwa akitekeleza ibada ya hija, alikuwa amesimama Arafa, na Arafa ni siku ya 9 ya Dhulhijja, ni katika siku 10 za Dhulhijja. Allah akatukamilishia dini yetu katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Yani Allah mpaka kuchagua hizi siku 10 za Dhulhijja kutumalizia na kutukamilishia dini yetu ni kuonesha hizi siku 10 zina umuhimu sana, tena umuhimu sana. Na hizi siku 10 imebakia one week tu, next week tunaingia. Sasa hizi siku 10, kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kutaka hizi siku 10 tuitukuze, bali Allah amezipenda hizi siku, bali Allah amependa ibada ambayo tumezifanya katika hizi siku kuliko ibada tutakazozifanya wakati mwingine. Yani leo utatoa sadaka leo si ni Dhulqaida, sio tarehe 23 kama sijakosea, 24, 22. Leo ni tarehe 22 ya Dhulqaida. Ukitoa milioni 1 leo kujenga msikiti, mchango umesikia kuna mchango mahali, ukatoa milioni 1, na baada ya wiki tumeingia Dhulhijja ukatoa milioni 1, yote ni milioni 1. Hii ni hiyo milioni na hii ni hiyo milioni, lakini kwa sababu milioni, na Allah atapenda zaidi milioni uliyotoa katika Dhulhijja. Kwa nini? Kwa sababu Allah yupenda ufanye kheri katika hizi siku 10. Si maneno yangu, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna siku ambazo al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku ambazo Allah yupenda mufanye khairi zaidi kuliko khairi ambayo Allah ataona mmefanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Yani sadaqa unaitoa leo ambaye ni wiki moja kabla Dhulhijja, leo 22 Dhulqaida, baada ya wiki tuingia tarehe 1 Dhulhijja. Milioni 1 ya sadaka ama shilingi 100 utakaitoa leo, na hiyo hiyo shilingi 100 utakaitoa baada ya wiki moja, Allah yuwapenda ile ambayo utakaitoa baada ya wiki moja ambayo itakuwa imeingia Dhulhijja. Sio kama imefahamika.
Kwa hivyo hili ni jambo adhimu sana sana. Wakati ambao wa kufanya khairi imefika. Kama kuna khairi yoyote ulikuwa unataka kufanya, basi imefika. Baada ya wiki itaingia siku 10 za Dhulhijja. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi nyingine, ma min ayamin a'zamu inda Allah, la ilaha illa Allah, maneno mazito, ma min ayamin a'zamu inda Allah wala ahabba ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al'ashr, hakuna siku ambazo ni tukufu mbele ya macho ya Allah, ni adhim mbele ya macho ya Allah, na Allah yuwapenda ufanye khairi kuliko khairi utakayofanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Nafikiri hizi aya nilizowatajia na hizi ahadithi zinawapatia taswira kamila, inawapatia picha kuhusiana na umuhimu za hizi siku 10 za Dhulhijja. Hasa katika hizi siku 10 za Dhulhijja kuna khairi ambayo itatakana tufanye, bali katika hizi siku 10 za Dhulhijja kuna siku ambayo ndo bora katika hizi siku 10, ndo top. Wengine wakafikiria ni Arafa. La, si Arafa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud wa sahahahu al-Albani, a'dhamu al-ayyami 'inda Allah yawm an-nahr thumma yawm al-qarn. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, katika hizi siku 10 za Dhulhijja iliyokuwa bora zaidi ni siku yawm an-nahr, siku ya kuchinja, siku ya Eid al-Adha, ile tarehe 10, siku tukiwa tumeswali Eid kisha tunaenda kuchinja. Hakuna siku Allah yuwapenda katika siku mwaka mzima kama siku hiyo. Sasa siku 10 Allah yuwapenda, lakini katika hizi siku 10 kuna ile ambayo ni bora zaidi mbele ya macho ya Allah, nayo ni siku ya kuchinja, yaum al-Eid al-Adha, yaum an-nahr, siku ya kuchinja. Sasa wewe jiulize, hii siku ya Eid inayokuja umepanga kufanya nini? Umepanga kuchinja kama alivyochinja Nabii Ibrahim? Umepanga kutoa sadaka, kugawanyia nyama maskini na kugawanyia nyama majirani na kuwajulia hali familia? Ama siku hiyo umepanga kufanya hepi na kula miraa na kufanya hivi? Na hakuna siku kubwa mbele ya macho ya Allah kama hii siku, siku ya Eid. Sasa hiyo si siku ya kufanya makosa wala sio siku ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watukufu waumini, kwa jumla hizi siku 10 lazima tuitukuze na tuipatie heshima yake kama inavyotakikana. Hizi siku 10 za Dhulhijja lazima tukithirishe kufanya khairi kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi rawahu al-Bukhari, kuonesha uzito wa amali hii na kufanya khairi katika hizi siku 10, asema sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ay yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika shay. Hadith rawahu al-Bukhari. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin, hakuna siku ambayo al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku ambayo kufanya khairi na amali njema utakayofanya ndani yake itakuwa ni yenye kumpendeza zaidi Allah na itakuwa ni yenye kumfurahisha zaidi Allah, na Allah atakuwa ni mwenye kupenda zaidi kuliko khairi utakayofanya ndani ya hizi siku 10 ya Dhulhijja, siku 10 za mwanzo. Qalu ya Rasulullah, masahaba wajua katika khairi mtu kufanya ni kwenda aljihad fi sabilillah, kumaanisha anaenda jihad, ile thawabu anayopata na yule katika hizi siku 10 anayefanya khairi, ile thawabu anayopata Allah yuwapenda amali ya yule anayefanya zaidi siku 10 kuliko yule aliyeenda jihad fi sabilillah. Yani shay adhim. Sasa masahaba akasema how is that possible? Wala aljihad fi sabilillah? Ar-Rasul akasema wala aljihad fi sabilillah, hata yule aliyefanya jihad haiwezi kumfikia thawabu, afwan, hata yule alienda jihad haiwezi kuwa ni mwenye kumfurahisha na kumpendeza Allah kuliko mtu aliyofanya khairi katika hizi siku 10, aswali, afunga, atoa sadaka, afanya khairi, hakuna anayemfikia illa isipokuwa mtu alienda jihad, kharaja binafsihi wa mali, alitoka kwa nafsi yake yeye mwenyewe akaenda kupigana kutetea dini ya Allah na akatumia mali yake, kisha yeye mwenyewe akakufia huko akauawa, Na juu yake mali yake pia ikaishia katika vita. Huyu peke yake ndo hamwezi kumfikia katika mwaka mzima, lakini mtu yoyote mwingine mtawashinda. Kwa hivyo hii ni shay adhim mbele ya macho Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi rawahu al-Bazzar wa sahahu al-Albani fi sahih al-Jami', hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, asema kwamba ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema afdalu ayami dunya, afdalu ayami dunya ayamu al-ashr, siku bora zaidi katika dunia. Yani kwa mwaka tuna siku ngapi? Tuseme siku 360 days, sio? Ama 365 days, sio? Ikiwa ni 360 ama 365 days kwa mwaka mzima, hakuna siku ambazo Allah yuwapenda zaidi kama hizi siku 10. Na tulisema ya kwamba Mwenyezi Mungu huumba kisha akachagua katika viumbe vyake. Hasa hapa pana swali, mimi na wewe, madamu tumejua Allah yuwapenda hizi siku, tuweza kufanya nini ili tumfurahishe Allah? Sivyo? Tuweza kufanya lipi ili tumridhishe Allah? Na haya ndo nitakayoeleza ili tupate kunufaika. Jambo la kwanza ambalo utakalolifanya ni kumtaja Allah kwa wingi, ni kumtaja Allah kwa wingi. Namba moja, kule kumtaja Allah kwa wingi itakusaidia kuweza kuchuma khairi nyingi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, na mtajeni Allah katika hizi siku ambazo ni maalum, hizi siku ambazo ni specific, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi siku 10 katika khairi kubwa za kufanya ni kumtaja Allah, bali zimekuja dhikr maalum, imekuja specific dhikr ya kumtaja Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, sikizeni hadithi hii, hadith alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadih, hadith Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wala ahabba ilayhi min al-'amali fihinna min hadhihi al-'ashr faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambazo ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yuwapenda mfanye khairi ndani yake kama khairi mtakayofanya katika ndani ya hizi siku 10. Faakthir, basi hivyo basi, kwa hivyo maadamu mmejua hilo, faakthiru, mukithirisheni, ay mufanye kwa wingi ndani yake, fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. At-tahlil ni kusema la ilaha illa Allah, wat-takbir ni kusema Allahu akbar, wat-tahmid ni kusema alhamdulillah. Ndipo inapendekezwa ikiingia tu ukisikia ni Dhulhijja imeanza, mwezi umeonekana, leo ni tarehe 1, kesho watu waanze kufunga. Kama ni siku za Dhulhijja wapenda kufunga sunna, utaanza kufunga kando na Ramadhani. Kasikia mwezi umeonekana, kwa hivyo Arafa itakuwa ni tarehe fulani, itakuwa hivyo. Sasa madamu ushajua, ni vizuri ujipange. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema faakthiru fihinna, na ndani yake mukithirisheni, ay mufanye kwa wingi at-takbir, Allahu akbar, watahlil ambaye ni la ilaha illa Allah, watahmid ambaye ni alhamdulillah. Kwa hivyo masahaba ridwanullahi alayhim ikishaingia walikuwa wakisema hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ama walikuwa wakisema Allahu akbar kabira. Hasa hii takbira ile ambayo tumezoea kusema siku ya Eid, unajua ile takbira tunasema siku ya Eid ya? Usingojee mpaka siku ya Eid, anza kuanzia tarehe 1 Dhulhijja unapotembea, kwa sababu Ar-Rasul asema hakuna siku ambazo Allah yuwapenda kama hizi siku 10 za Dhulhijja, na hakuna amal ambazo Allah yuwapenda kuliko amal utakazozifanya katika hizi ndani ya hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa hivyo kithirisheni takbir na tahlil na tahmid. Ndio maana masahaba takbir walikuwa hawangojei Eid, walikuwa hawangojei wakienda wanjani, walikuwa wakianza kuanzia tarehe 1 mwezi umeandama, moja kwa moja anza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hivyo kumtaja Allah, wadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, na zaidi ni kukithirisha dhikr ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhusisha at-takbir wa tahmid wa tahlil. Kwa hivyo katika khairi ambayo waweza kufanya, kama nyumbani una TV, kuna watu huweka Suratul Baqara. Wewe ukienda nyumbani kuanzia siku ya kwanza, wewe weka Takbiri, ukiita takbiri ya Dhul Hijja kwa YouTube itatokezea, utaona 10 hours video. Wewe washa, watoto wazoee, wafanye nini? Wasikize nyumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Nafikiri imefahamika, sio? Kwa hivyo amali ya kwanza ni kufanya nini? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Amali ya pili ambayo ulama wametuambia ni kusimamisha swala za faradhi kwa wakati pamoja na jamaa, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema iklafu min al'amali ma tutiqun wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fanyeni khairi kadiri ya uwezo wenu, lakini mujue hili, hakuna amali khairi kama swala mnayosimamisha. Bali Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuwa Mwislamu. Baada ya kusilimu ataka kujua ni nini inayokuwa ni yenye kumfurahisha Allah zaidi na yopenda zaidi. Qultu ya Rasulullah, ayu al-amali ahabbu ila Allah, amali gani ambayo Allah yopenda zaidi? Amali gani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jambo la kwanza ambalo Allah yopenda, mimi nishakuwa Muislamu, nimeshikamana na njia ya imani, mimi nimemtubia Mwenyezi Mungu, nimeshikamana na sirata al-mustaqim. Sasa nataka kujua nianze na wapi, where do I start with? Ni jambo gani ambayo Allah yupenda zaidi? Ayul amali ahabbu ila Allah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, as-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, swali kwa wakati. Imeingia wakati, swali moja kwa moja, usicheleweshe swala, usichezee swala, usipuuze swala. Imeingia wakati, hapo hapo swali. Hakuna kitu inayomfurahisha Allah baada wewe kuwa Muislamu kama wewe kusimamisha hizi swala tano za faradhi tena kwa wakati. Akauliza, ayul amali ila Allah? Qala sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ala waqtiha, kuswali kwa wakati. Imeingia immediately swalisha. Tuombe Allah tuwezeshe tuweze kufanya hivyo. Kwa hivyo katika amal ambayo tunaruhusiwa tufanye baada ya kumtaja Allah kwa wingi ni kuswali hizi swala za faradhi kwa wakati. Kadhalika usitosheke na swala za faradhi. Tunajua ya kwamba kuna swala za sunna ambazo zimefungamana na hizi swala za faradhi, na hizi swala za sunna ni bora uweze kuunganisha, uweze kuswali rakaa 12 za sunna, rakaa 12 za sunna zilizofungamana na faradhi hizi tano. Rakaa hizi mbili 12 za sunna iko namna hii. Tuko na swala tano za faradhi, tuna fajr, tuna dhuhur, tuna asr, tuna maghrib, tuna isha. Kuna rakaa ambazo tunaswali ima kabla swala ama baada swala. Sawa. Kuna baadhi ya swala hazijakuja rakaa hizo 12 za sunna. Kuna zingine zimekuja kabla yake peke yake na kuna zingine zimekuja baada yake peke yake. Hasa hizi rakaa 12 ikiwa hizi ndo swala tano, salatu alfajr kuna sunna imekuja kabla yake na ni rakaa ngapi? Mbili. Tumesema ni rakaa 12. Kwa hivyo tukitoa hizi mbili zimebakia ngapi? 10. Salati dhuhur imekuja rakaa sita za sunna, nne kabla dhuhur na mbili kabla dhuhur. Ngapi hizo? Sita. Nne kabla dhuhur, mbili salamu, mbili salamu, kisha uswali dhuhur, kisha mbili baada dhuhur. Kwa hivyo hizi itakuwa ni raka sita dhuhur, mbili, nne kabla dhuhur na mbili baada dhuhur. Ukiongeza na hizi mbili zitakuwa ni ngapi? Nane. Kwa hivyo tumebakia na raka ngapi katika 12? Nne. Hizi rakaa 12 za sunna, ikija salatul asr haijapokewa kablia wala baadia. Ikija maghrib unaswali mbili, hakuna kablia katika hizi rakaa 12 za sunna ambazo Rasul alisisitiza inakuja baada yake. Kwa hivyo zitakuwa tumeswali raka ngapi? Nane na mbili zitakuwa zimebakia ngapi? Mbili. Salat al-isha hizi rakaa 12 za sunna imekuja baada yake, si kabla yake. Kwa hivyo zitakuwa imekuwa ngapi? 12. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba mwenye kuswali hizi rakaa 12 za sunna zilizofungamana na faradhi, kwa sababu hizi rakaa 12 za sunna it is connected to the five salah, ima qablia ama baadia, au qablia peke yake au baadia peke yake. Qablia peke yake ni fajr, qablia na baadia ni dhuhur, asr haijakuja, maghrib haijakuja, qablia ni baadia, na isha haijakuja, qablia ni baadia. All this ni 12. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali hizi rakaa 12 za sunna, mwenye kuswali hizi rakaa 12 za sunna, hizi rakaa 12 zimefungamana na swala tano za faradhi. Anayeswali hizi rakaa 12 za sunna aswali faradhi tano na iongeza rakaa 12 za sunna, Bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba katika janna. Allahu akbar. Rakaa 12. Hasa katika khairi waweza kufanya hizi siku 10 za Dhulhijja, kando na kuswali hizi swala tano jamaa, hakikisha uswali qablia, uswali baadia, ongeza ikiwezekana uswali salatu adhuha, ongeza kama inawezekana uswali na uweze kukithirisha khair. Kwa hivyo pia kuna salatu dhuha, umeingia msikitini mapema, kuna tahiyatul masjid mathalan. Saizi tushaswali maghrib, ameingia mtu saizi msikitini, ataswali raka mbili tahiyatul masjid. Kwa hivyo jaribu kuthirisha swala kwa wingi. Kwa hivyo hiyo ni amali ya ngapi nimewambia? Dhikrullah, kisha iqamati sala. Amali ya tatu ambayo ni vizuri tufanye katika hizi siku 10 za Dhulhijja ni kufunga. Kwa yule ambaye hafanyi ibada ya haji, yuko Kenya, ni bora afunge hizi siku za Dhulhijja, isipokuwa siku ya 10, siku ya Eid ambayo haifai, ni haramu mtu kufunga siku ya Eid. Kwa ushahidi wa hadithi, japokuwa baadhi ya ulama wamekhtalifiana, je, hadithi hii ni sahihi ama ni dhaifu, lakini ulama wanasema baadhi ya ulama wamekuwa ni wenye kuiboresha hadithi hii na kusema ni hadithun hasan. Asema idha dakhalat al-ashr ijtahada ijtihadan hatta ma yakadu yaqdir alayhi. Ar-Rasul alikuwa akifanya bidii katika hizi siku 10 za Dhulhijja, akifanya khairi kwa wingi, na alikuwa akifunga na wake zake Mtume walikuwa akifunga katika hizi siku, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud, Sunan Abi Daud na Sunan An-Nasa'i. Asema as-sahabi, asema kwamba kana Rasulullah, mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a dhilhijja wa yawma ashura wa thalathata ayami min kulli shahr. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku 9 za Dhulhijja, yani bimaana katika zile siku 10, the first 9 alikuwa akifunga, alikuwa hafungi ya 10 kwa sababu ni siku ya Eid, ni siku ya kuchinja, kwa hivyo mtu hafai. Kwa hivyo the first 9 days, zile siku 9 za mwanzo alikuwa akifunga kulingana na hadithi hii ya Umm al-Mu'minin na pia Ibn Umar radhiyallahu anhu, japokuwa baadhi ya ulama wameitia dosari, lakini ni katika kukithirisha amali nzuri, usikose kufunga hizi siku 10 za siku 9 za mwanzo za Dhulhijja, hasatan siku ya 9 ambayo ni siku ya 9 ni siku ya Arafa. Hasa siku ya Arafa isikupite. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kuhusiana na hizi siku ya Arafa kwamba mmoja wetu lazima afunge. Faida ya kufunga siku ya Arafa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza siri yake, asema ahtasibu ala Allah, natarajia kwamba mbele ya Allah mtu huyu ana khairi kubwa. Khairi anayopata, qala sallallahu alaihi wasallam, man sama yawma Arafa, anayefunga siku ya Arafa, basi ahtasibu ala Allah, natarajia malipo kutoka Allah kwamba atasamehewa madhambi ya miaka miwili. Miaka miwili kivipi? Atasamehewa madhambi, yukaffiru sanati almadhiya walbaqiya, hadith rawahu Muslim. Allah atamsamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Allah, kwa kufunga tu siku moja, Allah yukusamehe madhambi ya mwaka jana na madhambi ya mwaka unaoingia. Yani sasa katika kalenda ya Kiislamu tuko 1440 1447. Ukifunga siku ya Arafa, madhambi ya 1447 Allah atakusamehe na madhambi ya 1448 Allah atakusamehe. Hii ni rahma na fadla. Na wewe kama mu'min ukisikia ukifanya hivi utasamehewa madhambi zako, kimbilia ufanye. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wenye kuwa na madhambi na tunatafuta kila sababu na kila fursa ya kufutia madhambi yetu. Hasa kufunga, ikiwa umeshindwa kufunga kuanzia tarehe 1, basi angalau siku ya Arafa isikupite, siku ya Arafa isikupite. Hii ni hasatan kwa wale ambao hawajaenda haji. Kwa hivyo tumesema amali tatu mpaka sasa: dhikrullah, hasatan at-takbir wat-tahlil wat-tahmid, sala, kisha na swala za faradhi pamoja na za sunna, kisha kufunga kuanzia 1 mpaka 9, na zaidi usipitwe kufunga tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa. Na faida ya kufunga siku ya Arafa, Allah atakusamehe madhambi ya mwaka jana na mwaka unaokuja. Amali nyingine ambayo ni vizuri nitaje, ambapo ulama wamesema basi kithirisha sadaka katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Katika hizi siku 10 za Dhulhijja tafuta pesa.
Na igawanye katika hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Kama tuseme uwezo wako ni 10,000, kila siku toa 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000 mpaka umalize siku 10. Uwezo wako ni shilingi 1,000 kwa hizi siku 10, toa shilingi 100, shilingi 100, shilingi 100 mpaka isipite siku hujatoa kitu. Kama uwezo wako ni shilingi 10, toa shilingi 1, shilingi 1, shilingi 1. Kama uwezo wako ni milioni 10, kila siku toa milioni 1, milioni 1, milioni 1. Kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake, kwa sababu wallahi hakuna sadaka ambaye Allah yuwapenda kuliko sadaka ambayo utakayetoa katika hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Hakuna sadaka iliyokuwa na thawabu inayomfurahisha Allah zaidi kuliko sadaka utakayowahi kutoa katika hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Kwa hivyo wewe jiangalie, uwezo wako ni upi, bajeti yako ni ipi, uko na mali kiasi gani, uko na savings kiasi gani, ni kiasi gani waweza kutoa sadaka. Ni 100,000, gawanya 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, wahakadha. Kwa sababu hakuna sadaka bora kuliko sadaka utakayokutoa katika hizi siku 10 za Dhul Hijjah. Tumuomba Allah tuwafikie. Na hii sadaka, ibada ya sadaka min babil faida, ibada ya sadaka ni ibada ambayo kila mmoja lazima afanye. Nafikiri ni vizuri Waislamu wafahamu ya kwamba kuna tofauti baina zaka na sadaka. Zaka ni ibada ya matajiri, ni ibada ya matajiri. Sadaka ni ibada kila mmoja, hata maskini atatoa. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza, tasaddaqu walau bishiqqi tamra, toeni sadaka hata kama ni nusu ya tende. Yani umefunga siku ya Arafa, una tende moja, ameingia mtu msikitini amefunga hana tende, hiyo tende moja ikate nusu, mpatie nusu na nusu. Ar-Rasul asema toa sadaka, isipite siku, wewe toa sadaka hata kama ni nusu ya tende. Hasa ibada ya sadaka si ibada ya matajiri. Zaka ndo ibada ya matajiri, lakini sadaka ni ibada ya kila mmoja, na kila mmoja atatoa kulingana na uwezo wake. Sasa wewe angalia uwezo wako, waweza kutoa sadaka kiasi gani? Hakikatan ukiwa na shilingi 10 peke yake, gawanya kila siku shilingi moja moja moja. Waweza kuja ukajiuliza shilingi moja nani atakubali? Kama una haya hakuna mtu atapokea. Ziko sanduku waweza kutumbuiza katika msikiti. Hapa mna sanduku? Ama msikiti wenu matajiri bwana, au mtaji? Mashallah, mimi sikujua watu wa Embu wana pesa bwana. Mna sanduku? Iko eh? Kwani ukitia shilingi moja nani atajua? Tia shilingi moja, una shilingi 10 sio? Gawanya 1 shilling 1 shilling every day. Ibada ya sadaka unatoa hata kama ni nusu ya tende. Si kama tuelewana? Ibada ya sadaka si ibada ya matajiri, ni ibada ya kila mmoja. Ibada ya matajiri ni ibada ya zaka, ibada ya zaka. Ama sadaka kila mmoja kulingana na uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kila mmoja atoe kulingana na fungu lake, kulingana na uwezo wake. Waswahili wana msemo wasema, mkono utajikuna mahali unapofikia. Asante. Tayib. Kando na ibada ya sadaka, katika khairi ambayo tutakana tufanye, tumetaja dhikrullah, tumetaja sala, tumetaja siyam, tumetaja sadaka. Katika ibada bora ambayo waweza kufanya kama Allah atakujalia ni kuikusudia nyumba yake kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na hii ni ibada adhimu mbele ya Allah, kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia anayefanya umra na anayefanya haji atapata thawabu kubwa, bali yule mwenye kufanya haji peke yake atapata khairi kubwa. Sema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, man hajja, man hajja, yeyote atakayefanya haji, yeyote, it doesn't matter, man hajja falam yarfuth walam yafsuq. Falam yarfuth, ameepukana na madhambi makubwa na madogo, walam yafsuq. Asema sallallahu alayhi wasallam, rajaa, atarudi kutoka haji. Umetoka Embu ukaenda kufanya haji, ukaenda JKIA Nairobi, ukapanda ndege ukaenda paka Maka ukafanya haji, lakini katika hiyo haji ukajichunga na madhambi madogo na makubwa, you are very careful, wachunga ibada yako. Falam yarfuth walam yafsuq, rajaa, utarudi Kenya, utarudi kwenu. Rajaa kayaumi waladatu ummu, atarudi kana kwamba ni siku alivyozaliwa na mamako. Wewe siku ulipozaliwa na mamako, ulipokuja duniani ulikuwa hauna dhambi, sio? Hauna hata tone. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama vile ulivyotoka katika tumbo ya mamako ukaja ni msafi, Kadhalika ukitoka Maka ukirudi kwenu utakuwa msafi hivyo hivyo. Ya laha min neema, ya laha min neema. Ndio maana hakuna siku nzito kwa adui wa Mwenyezi Mungu na adui wa wanadamu, naye ni Iblis. Hakuna siku nzito kwake kama watu wanapoenda haji, mahujaji wamesimama Arafa, anakuwa ni mwenye kuwa na huzuni, akichukua mchanga akijimagilia, akiwa kijilia, akitokwa na machozi na yualia, asema huyu nimempoteza miaka 50 nikamfanya afanyewe, leo anasamehewa kila kitu. Kwa hivyo tieni nia mwende haji, na kule ni nia tu. Wangapi ambao wana pesa hawaendi kule mpaka uitwe, sio mpaka uitwe. Na Rasul na Ibn Abbas radhiallahu anhu asema Mwenyezi Mungu anapopanga usiku wa Lailatul Qadr, usiku huo wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu huchagua ni kina nani wanaenda haji. Sasa hii mpaka uchaguliwe, sio mpaka uchaguliwe. Kwa hivyo tia nia na muombe Allah, na uwe ni mwenye kujipanga kidogo kidogo, na Allah atakuwezesha. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayawmi waladatu ummuh. Ndio maana hizi siku 10 zimekuwa ndio siku bora katika dunia, kwa sababu ibada zote zinapatikana katika mwezi huu, katika hizi siku 10. Sadaqa waweza, saum waweza, swala waweza, haji waweza, dhikrullah waweza, an-nahr kuchinja waweza. Yani hakuna wakati katika mwaka mzima waweza kufanya ibada zote ambazo Allah alizoamrisha isipokuwa hizi siku 10. Ijtamaat fihinna ummahatul ibada, ndani ya hizi siku 10 zimekusanyika ibada zote kubwa kubwa: sadaqa, sala, saumu, an-nahr kuchinja, al-hajj wal umra. Yani ibada zote zinapatikana katika hizi siku 10 peke yake. Katika mwaka mzima ibada zote waweza kuzifanya katika hizi siku 10 peke yake. Haji huwezi kufanya Ramadhani, lakini hizi siku 10 waweza kufanya kila aina ya ibada ambayo waweza. Kukusudia ibada ya haji, labda niwatolee kisa na nitawapatia reference. Miaka ya nyuma, na kisa hii mweza kupata kwa YouTube, mwambie Sheikh Nurdin Kishki, sio Sheikh Nurdin Kishki, mwambie sio, ana khutba moja ambayo itakuliza hiyo khutba ukisikia. Kisa cha mwanamke muuza sambusa, mwanamke anayeuza sambusa. Mmesikia hiyo? Wewe ingia katika YouTube, andika sema Sheikh Kishki sambusa. Itatokezea tu. Itatokezea mwanamke muuza sambusa. Kwa hivyo kwa hakika ukisikiza hii khutba utatokwa na machozi. Sheikh ahadithia mwanamke ambaye alitamani kwenda haji, amezeeka, mume wake ashakufa, ashalea watoto, ana wajukuu, atamani kwenda Maka. Huyu mama akaanza biashara ya kuuza sambusa, akachanga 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 kwa muda miaka mingapi? 8, 8 years akachanga. Yani ikiwa ni miaka 8 ni kuanzia saizi umeanza 2026 mpaka 2030, 2034 wewe umechanga tu kwa kuuza sambusa. Ilipofika ile pesa kiwango, akaenda watu wa agency wa haji, ngapi kwenda haji? Hii hapa nimefikisha. Mama akajiandaa kwenda haji. Kwa bahati mbaya mama akawa mgonjwa. Wale watu wa haji agency, ama ni ndugu yake nafikiria, ama binti yake, almuhim akawa mgonjwa. Wakaja wale watu wa haji agency wakamuona, na mama asema lazima niende. Wale wakaja wakamwambia, bwana, mama yetu ni maskini na pesa zetu nyinyi ndio mmechukua watu wa haji agency, mama hawezi kwenda haji na sisi hatuna pesa ya kumtibu, turudisheni hizo pesa za haji tuende tukamtibu, ndio muhimu zaidi. Yule mama mgonjwa asema, msiguse hizo pesa. Wale watu wa haji group ile walikuwa ni watu wakarimu, Allah wajaze khair. Wakaja wakamwona yule mama, akamwambia mama, hakuna shida, pesa yako tutakuwekea, utaenda next year, wacha sisi tuende tukutibu. Wakamtibu yule mama, hiyo haji mwaka huo ikampita. The following year binti yake akawa mgonjwa, ama ni dadake akakuwa paralyzed. The following year, yani mtihani kila mwaka ikija, na wajua haji pesa kila mwaka inafanya nini? Inaongezeka na kupanda, mpaka mwaka haji wa mwaka 11, baada ya 11 years ndo akaweza kwenda haji. Alipoenda na ile kundi akatekeleza ibada yake haji vizuri kabisa.
Alipotoka Maka, na wajua kawaida watu wakaenda haji, wengine huanza na Madina wakaja Maka, na wengine huanza na Maka wakaenda Madina. Yeye alikuwa katika ile kundi ambao walianza Maka kisha akaenda Madina. Alipomaliza haji yake, wakawa sasa basi limeenda Madina, akafurahi ameingia mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa furaha akaambia, ile pale msikiti, ile pale nyumba, hapo ndo alipokuwa Mtume Muhammad msikiti wake. Yuko kwa basi yuangalia, furaha furaha. Akishuka kwa basi, hata hoteli ya kuingia, alianguka akakufia hapo hapo. Yule mama hakuingizwa hotelini, mbio akapelekwa msikiti wa Mtume na sipitali, akaoshwa, akaswaliwa na Waislamu zaidi ya milioni 1, akazikwa sehemu alipozikwa masahaba Baqi. Sasa mimi naeleza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachohitajika kwetu ni nia ya sawa, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, na musisahau maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sadaqa ma'a Allah sadaqa Allahu ma'a. Wewe ukiwa mkweli na Mwenyezi Mungu, Allah naye atakuwa mkweli na wewe. Yaani huu mama kutoka mtaa kule Dar es Salaam kule ndani ndani ama kule Tanzania, mwisho amekuwa ni wali wa Allah, labda hatujui amekuwa rafiki wa Allah, lakini mwisho mwema ametoka haji, labda amefutiwa madhambi yake yote, kisha akazikwa pamoja na masahaba mahali ambapo amezikwa Fatima binti Rasulillah na Uthman ibn Affan, Baqi amezikwa pale. Hii maudhu, yani hii kisa mimi sijaipatia haki yake, lakini nawaomba mkitoka hapa mkasikize hiyo khutba ya Sheikh Nuruddin Kishki, mwanamke muuza sambusa aliyekufia haji. Kwa hivyo hii ibada ya haji ni ibada adhim, na kwa hakika wengi wetu hatuna uwezo, lakini Allah akikuita utaenda. Hasa katika ibada bora waweza kufanya katika hizi siku 10 za hija ni wewe kuweza kutekeleza ibada ya haji. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatu ummuh, anaenda haji wala akajiepusha na madhambi madogo na makubwa, akajichunga na akachunga ibada yake, akajichunga simkosee Allah, basi anaporudi anarudi kama vile alivyozaliwa na mamake, kama vile ulivyotoka katika tumbo ya mamako ukiwa wewe hauna tone na hauna doa la dhambi, kadhalika ukitoka Makka unatoka nje ili hali hauna tone wala doa la dhambi. Jambo adhimu, sio? Namwomba Allah tujalie twende haji, namwomba Allah tujalie twende haji. Ibada ngapi hizo nimewapatia? Tano. Tumesema dhikrullah zaidi ni Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. La pili swala za faradhi na za sunna, sio? La tatu saum, hizi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 na zaidi siku ya Arafa. La nne sadaqa, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 100, hata kama ni milioni 1, hata kama ni milioni 10, kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake, sio? Na tumesema zaka ni ibada hasa kwa matajiri, lakini sadaka ni kila mmoja wetu, sio? Jambo la tano ni mtu kuweza kutekeleza ibada ya haji. Katika ibada ambayo ni adhim, ni adhim, nayo ni ibada ya kuchinja, ibada ya kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tuswali na tuchinje, fasalli lirabbika wanhar, chinja ngamia. Annahr ni kuchinja ngamia. Hasa katika khairi ambayo waweza kufanya katika hizi siku 10 za Dhul Hijjah ni mtu kuchinja. Na nataka nieleze jambo, na hili mulifahamu vizuri, kwa sababu kila ikifika Eid Waislamu wengine hufanya makosa haya. Allah anapotuamrisha jambo tulifanye atakavyo yeye, si vile tunavyotaka sisi. Allah amwambia mtume wake, fastaqim kama umirt, wewe shikamana na njia kama ulivyoamrishwa. Ibada hatuwezi kufanya kama tutakavyo sisi. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, wewe shikuwa na msimamo kama tulivyokuamrisha sisi, si utakavyo wewe. Hasa Allah anapotuamrisha tuchinje, kuna namna Allah anavyotaka tushikamane nao na kuna nidhamu ameweka. Katika nidhamu aliyoweka ni kwamba utakuwa ni mwenye kuchinja bahimatul an'am. Bahimatul an'am ima ni mbuzi ama kondoo ama ng'ombe ama ngamia. Bora zaidi ngamia, hawezi ng'ombe, hawezi mbuzi au kondoo, hawezi, naam, Kuku ama bata. Hata pia mashia hawachinji kuku. Asema kama huwezi kuku ama bata, hiyo ni bid'a hii. Sasa itakuwa fastaqim kama umirt. Hauwezi, you have no any other option. Allah hajakuwezesha, sivyo? Usiseme kwamba nitachinja kuku ama bata. Kwa hivyo hii ni ibada ambayo Allah ametoa mwongozo. Bahimatul an'am, utaanza na ngamia kama Allah amekupa uwezo, ndo bora zaidi. Huwezi, jaribu kuchinja ng'ombe. Huwezi, jaribu kuchinja mbuzi ama kondoo. Huwezi, Allah hajakuwezesha. Story imeishia hapo. Ikiwa umepewa uwezo na ukaamua ima kuchinja ngamia ama ng'ombe ama mbuzi au kondoo, inakuja sharti ya pili, wako watakana wamefika umri fulani, hawezi kufanya chini ya umri huo. Kuna miezi 6, kuna miaka 2. Sasa katika kila mnyama ana umri ambaye atakana afike. Sawa, huwezi kumchinja mbuzi aliyezaliwa jana, sijui kama tuelewana, lazima afike kiwango fulani. Sharti ya tatu, wasiwe na aibu, wasiwe na aibu ama upungufu. Unapomchinjia Mwenyezi Mungu, umchinjie mnyama aliyekamilika. Usimchinje mnyama ama mbuzi ambaye ana pembe moja, ama ukamchinja, ulama wakasema kondoo ambaye ni kipofu, mwingine wakasema mbuzi ambaye ni mwendawazimu. Lakini mimi nilipoona katika vitabu vya fiqh sijawahi kujua mbuzi wa mwendawazimu namna gani, lakini haya ni katika aibu ulama wametaja, aliyekuwa chongo jicho moja, ama aliyekuwa kipofu, ama aliyekuwa ni mwendawazimu, ama aliyekuwa na maradhi, ama amevunjika pembe, ana upungufu, huyo usimchinjie Mwenyezi Mungu. Fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirt, wewe kuwa na istiqama kama vile ulivyoamrishwa. Jambo la mwisho, unapochinja lazima uwe ni mwenye kujua kwamba kuchinja ina wakati wake. Dini yetu ni dini ya nidhamu. Kuna baadhi ya ibada haijafungamana na wakati, waweza kufanya anytime, na kuna baadhi ya ibada imewekewa wakati wake, kama swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kama ni saum katika mwezi wa Ramadhan, faman shahida minkum shahra falyasum. Kwa hivyo ukishuhudia mwezi ndio wafunga Ramadhan. Kadhalika katika hija ni siku ayaman maalumat ambazo zimekusudiwa katika siku za Dhulhijja, ay ashra min ayyam al-ashra min Dhulhijja. Kadhalika kuchinja iko na wakati wake. Sasa katika baadhi ya watu wanataka kuchinja mapema, na nidhamu ambayo aliweka Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kwamba kama unataka kuchinja hii an-nahr, basi utachinja baada salati al-Eid, baada salati al-Eid. Haijalishi nia yako iwe ni nzuri namna gani, ukiamua kuchinja kabla swala hiyo haikubaliki, haikubaliki. Ni kama vile zakatul fitr, ukitoa lazima utoe kabla swala. Watu wakiswali salatul Eid ni sadaqa, si zakatul fitri tena. Sasa unapochinja lazima uchunge wakati. Wacha nieleze tukio lilotokezea zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul alipoamrisha watu wachinje, masahaba wakajitolea. Kuna yule aliyetoa kondoo, kuna yule ambaye alijitolea ngamia. Hasa sahabi mmoja alitaka kupata thawabu, akachinja kabla swala, akamwambia mke wake, haya, mkatekate, mweke juu ya moto, pika nyama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali salati al-Eid, nataka kumwita nyumba ya kwanza, nataka kule nyumbani kwangu. Si ni neema hiyo? Mgeni wako ni Rasulullah, sio? Allah tukutanisha naye peponi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hasa akawa sema nyumba ya kwanza nataka aje kula nyumbani kwangu. Sasa tufanyeje? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, nitamchukua baada sala. Basi akaenda naye akavaa vizuri, akaswali Eid pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasikiza khutba. Ar-Rasul naye akachinja. Alipochinja akamwambia Rasul, usiende kwa mimi nina dharura naye. Aya nini? Mimi nataka twende nyumbani. Kwa nini? Ah, Rasul, twende na mimi, wachana kina Abubakar leo, ama walete na wao pia. Basi Rasul akaenda. Ya laha min ni'ma, mgeni wako ni Rasulullah. Sasa na mke ashaambiwa, ashajipanga, ashatengeneza. Basi Rasul wakaja wakala, lakini Rasul akiona hii nyama, na wakati huo hakuna pressure cooker, sio? Sio, hakuna pressure cooker wakati huo. Akaona hii nyama hii si ya sasa hii. Akamuuliza, hii nyama ilikuwa tayari? Ambie mimi nilitaka uje kwangu mwanzo, mimi nikachinja kabla swala nini nikapika. Rasul akamwambia lengo lilikuwa ni nini? Ni udhiya. Akamwambia naam. Rasul akamwambia hiyo si udhiya, chinja tena, kwa sababu umechinja kabla swala. Nia yake ilikuwa nzuri ama si nzuri? Lakini alifata amri kama alivyotaka Mwenyezi Mungu? Hakufuata. Sijui kama tuelewana. Dini yetu ni wazi, we are principled, tuna mwongozo. Kweli nia yako inaweza kuwa ni nzuri, lakini nidhamu lazima ichungwe, nidhamu lazima Ichungwe. Utamwabudu Allah anavyotaka yeye, si vile unavyotaka wewe. Fastaqim kama umirt, wewe shikamana na amri Allah na uwe na istiqama kama ulivyoamrishwa na Allah. Hasa katika ibada kubwa za kufanya ni kuchinja. Usikose kuchinja. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hakuna ibada bora siku ya 10 ya Dhulhijja, na hakuna mtu atakayekuwa na thawabu nyingi kuliko yule mtu ambaye aliyechinja. Kwa hivyo wewe kama una khiari ununue kanzu mpya ama ununue mbuzi au kondoo wa kuchinja, tanguliza kuchinja. Sijui kama tuelewana. Ikiwa wewe una khiari umlee mke wako buibui na ununue kondoo, you have option. Pesa unayo ni shilingi 10,000, ima buibui ya mke ama buibui ya kuchinja, utafanyaje? Mbona hiyo hamkubali? Ama italeta shida? La, utachinja mwanzo, na Mwenyezi Mungu atakupa ya mke pia utampatia inshallah. Kwa nini? Kwa sababu usipitwe. Kila kiongozi wa family atakana achinje, na yatosheleza wewe kama the head of the family ukichinja kwa niaba ya mke na watoto. Na mwanamke kama Allah amempatia pesa asingojee mume achinje, na yeye pia achinje, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtu atakuwa na thawabu hiyo siku 10 ya Dhulhijja atakuwa na thawabu kama yule mtu aliyechinja, na hakuna mtu atamshinda thawabu mtu aliyemwaga damu. Yani amali yote itakayofanywa, amali number one siku hiyo mbele ya macho Allah, ambaye ameandikiwa na thawabu zaidi, hakuna mtu atamshinda mtu ambaye aliyechinja. Sasa wewe kanzu na kuchinja, potelea mbali kanzu, chinja. Sijui kama inaelewana. Kwa hivyo msipitwe na hii khair, na mwanze kuchanga kuanzia saa hizi, kama weka pesa na nini. Ziko kundi nyingi watu wanachinja, wanachinja ng'ombe, kondoo, hakikisha ichinjwe, ni katika amali bora ambayo Allah yapenda. Hayo ni baadhi ya amali ambayo nilitaka kuambia umuhimu wa siku ya 10 wa Dhulhijja na khairi ambayo tutakana tufanye. Kwa hivyo tuwe ni wenye kumtaja Allah, dhikrullah kathiran. Kadhalika tuwe ni wenye kusimamisha swala za sunna za faradhi, saum na hasatan tarehe 9 siku ya Dhulhijja, sadaqa kwa wingi, haji kwa yule Allah alimpa uwezo, na kuchinja siku ya 10 ya Dhulhijja baada salati al-Eid. Sawa. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ila nataka niongeze nukta mbili nyingine muhimu. Jaribu usome Qur'ani kwa wingi. Ikiwa hizi siku 10 juzuu za Qur'ani ni ngapi? 30. Unaje umalize Qur'ani kila siku usome juzuu tatu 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 uhitimishe Qur'ani. Ama bora zaidi umalize Qur'ani mara mbili, kila siku usome juzuu sita sita sita, by 5 days umemaliza Qur'ani nzima, 5 days umemaliza Qur'ani nzima. Kwa sababu Qur'ani utakayosoma katika hizi siku 10 za Dhulhijja ina thawabu na inamfurahisha Allah, na Allah yuwapenda zaidi kuliko Qur'ani utakayosoma wakati wote mwingine. Nafikiri tumefahamiana. La mwisho, kwa hivyo Qur'ani itakuwa ni amali ya saba, saba, sio? Amali ya mwisho ni kuunga kizazi, kuunga kizazi. Kama Allah amekujalia una familia, una ndugu, una shangazi, una wazazi, mwanzo anza na wazazi wako. Kama kuna kheri unataka kufanya, anza na wazazi wako, sawaan wawe wako hai ama wamekufa. Ikiwa yuko hai utamfanyia wema, bado utamfanyia wema hata kama ni Mkristo, bado mzazi ni mzazi. Wajua kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajampatia mtu yote khiari, hata mitume Allah hawakupewa khiari, nao ni kuchagua wazazi wako. Kwa hivyo aliyekuchagulia wazazi wako ni nani? Mke. Wewe you have a role, sio? Mke ni khiari yako, lakini hakuna mtu amepewa option kuchagua mzazi. Wewe umejipata tu, mimi nimejipata tu ni Msomali, sio? Ningekuwa na option ningepeleka application, ningesema labda nizaliwe Maka, niishi karibu na Kaaba, sio? Sijui kama inaelewa, lakini nimezaliwa Mombasa Hospital mimi hapa. Kwa hivyo wanadamu hawana khiari kufanya nini? Kuchagua wazazi wako. Kwa hivyo kumaanisha aliyekuchagulia ni nani? Allah. Mzazi awe ni mwerevu, awe ni mzuri, awe ni mbaya, awe ni mwema, awe ni mwovu, awe ni Mwislamu, awe ni kafiri, ni mzazi wako, na Allah ndo amekuchagulia. Kwa hivyo unamkirimu, akiwa na upungufu unastahimilia, unamwombea, na usitamani kwamba Allah angekupa mzazi mwingine, itakuwa umemkosea Allah adabu. Ridhika na fungu lako, ridhika na fungu lako. Kwa hivyo katika kheri ya kuunga kizazi, anza na wazazi. Ikiwa wako hai wazuru, ikiwa wako hai kaa nao, ikiwa wako hai Wahudumie ikiwa wako hai, waangalie hizi siku 10, fanyia wema. Na je, ikiwa wamekufa, watolee sadaka hizi siku 10 za Dhulhijja, kila siku mtolee, na hii ya mamangu, na hii ya mamangu yuko kaburi, ama hii ya babangu yuko kaburini. Hizi siku 10 za Dhulhijja, wewe wachinja yako na mzazi pia mchinjie yake. Sijui kama inaeleweka. Na mzazi pia, mimi mbuzi yangu hii na hii mbuzi ya mamangu ama babangu yuko kaburini. Sijui kama inaeleweka. Kwa hivyo usiwasahau wazazi eti kwa sababu wamekufa. Hizi siku 10 za Dhulhijja na wao pia wapate kheri, sio? Mathalan, kuna watu wamefunga, utaambia jamani, mimi nataka mje kufuturu kwangu. Hao utawafuturisha kwa nia sadaka ya wazazi wako. Ni kama mzazi amefunga na yeye, sio? Yuko kaburini na yepata thawabu ya somo, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumfuturisha aliyefunga ana thawabu ya yule mtu bila yule mtu kumpungukia. Kwa hivyo mzazi wako yaweza kufunga akiwa kaburini, ni kumfuturisha mtu aliyefunga kwa niaba yake, sivyo? Au mzazi wako yaweza kuchinja ukamchinjia kwa niaba yake. Ibada ambayo huwezi kumfanyia mzazi wako ni kumswalia, sijui kama inaeleweka. Lakini somo kuna njia, labda umjengee mzazi wako msikiti ili wanaoswali pia pate fungu pia. Yani subhanallah, Mwenyezi Mungu hajafunga mlango ya kufanyia wema wazazi eti kwa sababu wamekufa. Mlango huo uko wazi, bali mzazi akifa ndo itadhihirika kama huyu alikuwa mkweli katika kumfanyia wema wazazi wake ama ni mwongo. Kwa sababu mzazi akiwa pale saa zingine ni kwa sababu waogopa asije akanilaani, asije akanikasi, lakini kama hayuko, je, utamkumbuka ama humkumbuki? Sasa hapo ndo mtihani, sijui kama inaeleweka. Kwa hivyo jambo ambalo nahusia ni kwamba tuwafanyie wema familia, tuanze na wazazi, sawa wao wako hai ama wamekufa. Kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwajulia hali. Kama una ndugu, hakikisha isipite hizi siku 10 bila kuwajulia hali, bila kuwaangalia. Sijui kama imefahamika. Katika kheri ambayo utakana ufanye katika hizi siku 10 za Dhulhijja, kuwajulia hali ndugu zako, wazazi wako, pia mashangazi, kila mmoja jaribu mjulie hali na umfanyie wema kadri ya uwezo wako, kuunga kizazi, kuunga kizazi. Nafikiri hizi amali nane tukifanya, sijui kama kuna nyingine nimesahau, lakini nimetaja hizi nane kwa sababu naona sote tuweza kufanya, sivyo? Kwa hivyo dhikrullah, was-sala, was-siyam, was-sadaqa, wal-hajj wa wan-nahr wa silat ar-rahim wa qira'at al-Quran. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah.